Ya kama tulivyoambia kwamba Fresh TV leo tutakuwepo hapa viwanja vya Benjamin William Mkapa kwenye moja ya mechi kubwa kabisa, dabi ya Simba na Yanga ambayo inaenda kufanyika mida ya saa 1, na tunaona kama hivyo mashabiki ni wengi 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 sana. Tuko na shabiki wa Yanga huyo hapa ambaye yuko hapa braza yangu, na tutazungumza naye leo Simba anakufa ngapi. Mambo vipi bro?
Poa poa, mambo vipi kaka?
Mzima?
Mzima kabisa.
Umependeza sana bro.
Nashukuru sana.
Jezi kali nini?
Kaida yetu wananchi kupendeza.
Ndio. Leo anakufa ngapi Simba?
Mnyama anakufa goli mbili akijilegeza hata tatu.
Hata tatu.
Yeah.
Kwa nini unasema leo mnyama anakufa goli mbili au hata tatu?
Kutokana na uwezo wetu tuliokuwa nao na kikosi chetu tulichokuwa nacho na usajili bora tuliofanya msimu huu.
Wewe unahisi leo nani anaweza akawa leo man of the match?
Man of the match anaweza akatoka Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji mzuri.
Kwa nini Aziz Ki? Kwa upande wa wapinzani wenu unaona kitu gani kitawakuta leo kwa kikosi chao?
Kinaenda kwa kuta kitu kibaya sana kutokana na kikosi chao walichokisajili.
Ila wanasema Chama sasa hivi amerudi kwenye form bwana.
Chama alikuwepo hata Mwanza. Kilichotokea ulikiona mtangazaji.
Sasa hivi sasa wanasema kwamba ameshakaa tayari na timu na ameweza kurudi katika nafasi yake.
Wakati Chama anaamka pia kuna kina Aziz Ki, kuna kina Faisal wengine, sio Faisal yule alopiga goli Mbagala Kariakoo. Jua kuna Faisal mwingine ambaye ndo amekuja. Ana nguvu ya Aziz Ki, kuna Bigeri Bigirimana, kuna Winga Morrison.
Bwana, kwa nini mmeamua kumrudisha Morrison?
Tuliamua kumrudisha Morrison kwa sababu ni chaguo la kocha na chaguo la mashabiki pia. Ni mchezaji mzuri, japokuwa akili zake tu hazijakaa sawa kichwani.
Unahisi kwa nini ni mchezaji mzuri kwako?
Ana performance mzuri, akili ndo kidogo hazijakaa sawa, lakini performance yake iko vizuri. Nadhani unamuona mwenyewe akiwa anacheza mpira.
Kwa hiyo leo tunaamini anaenda kutuonyesha kitu kikubwa.
Anatuonyesha kitu kikubwa sana. Na unajua mwenyewe alivyokuja Yanga mwanzo aliwafanya kitu kibaya, akaenda ile staili yake ya cheketu, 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 unaijua ile?
Ngoja tuzungumze naye kidogo. Sasa hizi brother, unaitwa nani?
Salamu, vipi hali? Mimi naitwa Master T.
Master T. Naona umetupia uzi mkali kabisa wa Jangwani. Na naona una benchi yako kabisa, kadi yako kabisa bwana hii.
Mimi ndo mwana Yanga. Kadi ya watu ambayo watauwasha moto leo, ambaye sambamba ataifunga goli yetu Aziz Ki.
Kabisa na picha kwamba huyu leo ndo atakuwa man of the match yani. Huyu ndo atakuwa man of the match.
Yani leo ndo ataiwasha.
Leo anakufa ngapi leo Simba?
Yani Simba leo mbili tu.
Mbili.
Mbili bila shida.
Kwa hiyo mnalipizia zile mbili mlizopigwa.
Zile mbili waliofunga kule ndo tunailipisia sisi leo yani.
Hakuna kitu, uongo mtupu, uongo mtupu, uongo mtupu.
Sasa kwa hiyo
Kwa nini uongo mtupu?
Naamini Simba tunashinda, Simba tunashinda tena kwa ushindi mkubwa sana.
Kwa nini mnasema leo mnashinda?
Kwa sababu kwanza tuna wachezaji quality. Simba tumesajili wachezaji quality, tumesajili wachezaji vijana, tumesajili wachezaji ambao tumenunua, hajapewa bure. Hawa na wachezaji
Aziz Ki amepewa bure.
Aziz Ki amenunua ni mchezaji mmoja tu, na ndio maana baada ya kumnunua Aziz Ki wamekosa pesa kwenda pre-season.
Ya kweli hayo?
kwanza kitu kimoja nataka nikufahamishe, kwa sababu Simba mara nyingi wana haraka. Kwa sababu mkubwa wako anavyoongea inatakiwa wewe unyamaze kimya, umsubiri kwanza amalize. Mimi kwanza ni mkubwa wako, halafu isitoshe huyu ni jirani yangu, halafu mimi ni bosi wake. Kwenye mpira pia mimi ni bosi wake. Lakini kwa vile hawana subra, hawana nini, wana haraka. Uharaka wao leo tutawaonyesha yani. Sisi wakina nani?
Umelisikia? Umesikia?
Nadhani nimemsikia. Kwa kuwa nakaa naye jirani, sina shida. Yanga akimfunga Simba leo hii, Yanga akimfunga Simba leo hii, goli lote hata goli la mkono kama alifunga Msikiza kipindi hicho, sawa, aje achukue shilingi 10,000.
Bwana, kuna 10,000 yako hapa.
Basi mimi namwahidi, kwa vile yeye hana pesa, mimi na pesa, kwa sababu nimemsajili watu ambao wenye akili timamu, na usajili wangu sio kuficha, kwa sababu Aziz Ki peke yake nimemsajili kwa milioni 50. Milioni 50, hakuna mchezaji ambaye alimsajili. Sasa kwa hiyo ahadi yangu mimi namtoa kwake, nikishinda kesho aje achukue kuku moja pamoja vifaa vya kula kesho asubuhi, mchana, jioni. Kwangu mimi anapajua dukani kwangu.
Kesho unaenda kuchukua kuku mmoja na vifaa vya kula kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Nadhani bora angenipa tu, angenipa kabisa. Mimi najua nashinda. Mimi nampa kabisa 10,000. Mimi nampa kabisa 10,000.
Unampa 10,000?
Akishinda, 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 akishinda 10,000 hapa.
Mpe 10,000. Mpe 10,000.
Na akifungwa naenda kuchukua.
Hapana, mimi siwezi kuchukua kwa sababu kaweka ahadi, kwa sababu kuku haupatikani hapa na mchele huwezi kuipata hapa.
Kesho. Mimi naenda kuchukua.
Mimi anapajua anapatikana wapi? Kwa sababu kwa vile mimi mkubwa wake, kwanza mimi mtu mkubwa, mtu ambaye inafahamika, Young African. Young African, ikiwa ngozi yangu Kiafrika. Sasa kwa hiyo mimi namwahidi akiwa jirani yangu. Mimi si baba Isa ananijua, mimi ni bosi wake huko mtaani.
Sasa wewe kubwa mbona tambui?
Sasa kwa hiyo na hapo pia mimi ni bosi wake, mimi ni bingwa. Sasa kwa hiyo namwahidi aje kesho achukue kuku moja wa kienyeji, sio broiler wale. Sasa kwa hiyo Kesho mchele kula asubuhi, mchana, usiku. Kwangu mimi.
Unapewa mchele wa kula asubuhi, mchana na jioni.
Huyo bingwa Kafu hamtambui. Huyo bingwa ambaye ana jana ni mkubwa kuliko Kafu, asimtambue. Kafu anatambua Simba, Kafu anatambua Simba.
Kafu
Simba ndio kubwa, Simba ndio kubwa. Kafu dunia yote inaitambua Simba.
sio Yanga.
Yanga anatambua nani?